Tuache lawama, tufanye kazi. Na sisi tumeamua kufanya kazi. Sasa msituambie tuache kazi tusikize miziki yenu, tupo kazini. Hatuwezi tuka
Haya, sasa jamani, iko hivi. Kila kitu kina matokeo, kila kitu kina impact. Yaani unapozungumza jambo ujue kabisa litakuwa na matokeo yake. Sasa matokeo ya kauli ya Ommy Dimpoz na Diamond, mlituhamasisha, mlihamasisha watu wafanye kazi, mliwahamasisha kwamba fanyeni kazi, acheni lawama. He, watu walilipokea. Of course sasa watu wanafanya kazi lakini kumbuka sahau kwamba wale watu wakifanya sana kazi, wakifanya kazi na wakifanya tena, ni kwamba watasahau kuja kwenye kazi yako, kwa sababu kumbe wao hata wakifanya kazi pia inatakiwa wapate muda kwa ajili ya kuja kwenye kazi yako. Sasa haya ndo madhara yake, kwamba watu muhamasisha wafanye kazi. Haya, watu wanafanya kazi sasa, wako busy sana, watu wanafanya kazi mpaka wanachanganyikiwa sasa, hawana muda tena wa kusupport sasa kazi yako, na haya ndo madhara sasa. Listen to this girl.
Tuache lawama, tufanye kazi. Na sisi tumeamua kufanya kazi. Sasa msituambie tuache kazi tusikize miziki yenu, tupo kazini. Hatuwezi tukaacha kazi tukasikiza miziki yenu. Kazi ni kazi bro, tupo kazini. Msituambie go YouTube sijui ka subscribe my no, tupo kazini. Tupo kazini, kazi ni kazi, wafanya kazi wenzangu hai. Tuendelee na kazi maana sisi ni watu wa kazi. Vibao kata vishaanza huko. Bado wengine watafata. Leteni vibao kata, mtuoneshe viuno vyenu vigumu kama vichwa vya mbwa. Hai.
Hapo sasa wasanii nafikiri mmepata funzo. Natakiwa mjifunze. Msifikiri kwamba watu wanapokuwa wanalalamika juu ya jambo fulani au kitu fulani mkaona kwamba tu wao ni wajinga, ni kwa sababu tu wao ni malazy, ni kwa sababu tu wao hawafanyi kazi, ni kwa sababu tu wao hawataki kufanya kazi. You need to understand kwamba watu tunategemeana. Watu tunategemeana. And now you see the impact. Nyewe wenyewe mliohamasisha watu wafanye kazi, watu wanafanya kazi, na wakati wanafanya kazi sasa na wenyewe hawataki kubuguziwa kwamba mambo ya kusema click link on bio, sijui new video, new video out, sijui new music out. Wako busy na kazi. Watu wametingwa na kazi. Watu wanafanya kazi kwa kufuata matakwa ya kwenu nyinyi wenyewe mliosema fanyeni kazi, acheni lawama. Hawataki lawama tena. Watu ni kazi, hapa ni kazi, kazi. Kwa hiyo hapo mmepata lesson. Saizi watu ambao sasa maisha yanakuwa magumu, na sio wasanii, kwa sababu wasanii tu ndio mko kwenye spotlight tunawazungumzia, lakini saizi tunapozungumzia lounge, hizi lounge hazipati hela, hizi club hazipati hela, promoters hawapati hela, booking agencies hawapati hela, kuna tunasema nini, hire companies za magari fulani luxuries hazipati hela kwa sababu shows hazifanyiki. Watu huwa wana travel, wasanii wana travel, wanakwenda watu kibao, watu wanaokodisha stages sasa hawapati hela, watu wanaokodi muziki, wanaokodisha muziki sasa hawapati hela, DJs wale ambao wanakodiwa kwenye baadhi ya concert shows hawapati hela, hypers hawapati hela. You see the impact. Hiyo ndio ujue kwamba binadamu tunategemeana. Hakuna mjinga, hakuna mjinga wa kudumu duniani. Anyway, maskini wenzangu, sisi tuendelee kufanya kazi kama ambavyo tulihamasishwa, tuendelee na ile sera ya Diamond na Ommy Dimpoz. Sisi tufanye kazi. Wazee tufanye kazi wazee. Sio muda wa kuangalia muziki. Let's work. Let's do work. Nafikiri na wao sasa watatuambia wanarudi lini kazini, kwa sababu sasa hawafanyi kazi. They have to tell us when they will be back to work. Hawafanyi kazi. Tunafanya kazi wenyewe.